Kwanza, wataalamu wa maji walipima maeneo ya Oldonyo na Oldonyowas wakakuta chini ya ardhi kuna maji, japo nayo yana madini ya fluoride. Sasa ukame ulio katika maeneo yale, tungeomba wataalamu wa maji waende wakapime yale maeneo, tuombe lile gari la kuchimba maji ili wananchi waweze kukuza uchumi kwa kuzalisha mazao ya mboga mboga na mazao ya mifugo pia. Hilo ni moja, nashukuru sana. Lakini la pili, Mheshimiwa, katika kijiji changu cha Oldonyowas, kijiji kilijenga sekondari ya kijiji inaitwa Oldonyowas Sekondari. Sasa katika sekondari ile, eneo lile halitoshi kufanya ile sekondari iweze kukua zaidi. Ile sekondari iwe na kidato cha tano na sita, kwa sababu katika maeneo ya kijiji changu cha Oldonyowas kuna sekondari tatu. Kata ya Oldonyosambu ina sekondari moja, kwa kuna sekondari nne pale zinazalisha wanafunzi wengi sana. Wanapomaliza form 4 wengi wanafaulu, lakini shule za sekondari za kidato cha tano na sita ziko mbali, maana ziko Ngaranyuki wilaya ya Meru kule na sehemu nyingine inaitwa Mwande. Kwa hiyo kuna umbali kiasi fulani. Tungeomba shule ile ikuzwe iweze kuwa na kidato cha tano na sita, lakini pia kutokana na kwamba eneo lile ni dogo na halitoshelezi kuwa na viwanja vya michezo, na tunajua watoto pale wanaishi, wanakaa kwenye mabweni pale, wanatakiwa wapate viwanja ili waweze kucheza. Sasa kuna shamba lililoko karibu na hiyo shule. Shamba zamani lilikuwa la TAWICO. Shamba hili ilikuwa zoo miaka ya nyuma kabisa, miaka ya 70 na 80. Kwa bahati mbaya lile shamba lilikuja kutelekezwa pale 2012, wakaja wataalamu wa sio wataalamu ama mashirika ya wanyamapori wakaja wakauza lile shamba na kulimilikisha kama shamba la idara ya wanyamapori. Toka mwaka huu mpaka leo hakuna kinachoendelea kwenye lile shamba, aliendelezwi. Wananchi wanapewa wanalimalima kwa kukodishiwa, lakini kibaya zaidi hakuna control number ya serikali inayotumwa zile hela zielekezwe kwenye mfuko wa serikali au wa idara hiyo. Matokeo yake watu wanatoa hela eka moja 70,000, 50,000 zinaingia kwenye mifuko ya watu. Sasa hatujui utaratibu huu. Tukawa tunaliomba lile shamba likatwe sehemu fulani inayopakana na eneo la sekondari hiyo, ili lile eneo lijengwe viwanja vya shule na kile kidato cha tano na sita. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa
Haya. Haya.